Barabara kabisa mtazamaji, karibu kwenye taarifa kamili. Jina langu ni Hadi ya Mwasiwa na mwenzangu Meresha Owiti anakalimani taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Na moja kwa moja tukianza, tuzamie taarifa ifuatayo ambapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amemlaumu Rais William Ruto kwa kuharibu baadhi ya mafanikio muhimu aliyoyaanzisha na utawala wake kupitia mifumo madhubuti na kubadilisha sera zisizojali maslahi ya Wakenya na ambazo hazijathibitishwa kufanya kazi inavyofaa. Kenyatta ambaye aliongoza mkutano maalum wa kitaifa wa wajumbe wa Jubilee amesema baadhi ya sera zilizotolewa na utawala wa Kenya Kwanza zimewaacha Wakenya wakitaabika wakisubiri zifanye kazi. Wakati huo huo, alimshutumu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akidai ameanzisha chama ambacho si cha kitaifa bali ni cha kikabila. Daniel Kariuki anaarifu zaidi.
Baada ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kukabidhiwa chama chake, Ijumaa aliandaa mkutano wa wajumbe. Ni hapa ambapo rais mstaafu aliuzomea utawala wa serikali ya Rais William Ruto akidai wamefanya mabadiliko kwa baadhi ya mambo ambayo yalianzishwa na serikali yake na sasa mabadiliko hayo yamekwamiza Wakenya.
Many of the gains we had in the past have been eroded. Linda Mama and others replaced by new, untried, untested schemes.
Uhuru Kenyatta akisema kuwa alikuwa ameonya Wakenya lakini onyo lake likakosa kutiliwa maanani kutokana na matusi, habari potovu na hata mabishano ya Hustler na Dynasty, na sasa huenda onyo lake limeafikiwa.
Indeed, today, some of the truths we spoke of yesterday have become the reality check of today, while some of the myths and falsehoods have become the nightmare that many are living.
Hata hivyo, Uhuru ameelezea matumaini yake kuwa Wakenya wamekuwa wajanja na sasa watafanya busara wanapopiga kura. Wakati huo huo, Uhuru amemshambulia aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akidai ameanzisha chama ambacho ni cha eneo moja, akisema taifa linahitaji vyama vya kitaifa. Haya akisema huku akitangaza chama cha Jubilee kitakuwa na wawaniaji kwenye nafasi zote.
Chama ambacho nia yake ni kuona sio sehemu hii ama hii, lakini Kenya yote ikisonga mbele, wananchi wakiwa pamoja na wakipendana kama ndugu na dada.
Chama cha Jubilee kinatarajiwa kuandaa zoezi la usajili wa wanachama ambapo KTN imebaini chaguzi za mashinani zitafanyika kisha uchaguzi wa kitaifa kwa wale wanahitaji nafasi zikiwemo nafasi ya kiongozi wa chama. Aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i ambaye alikuwa kwenye mkutano huo anasemekana kuwa mstari wa mbele kuchukua nafasi hiyo ya kiongozi wa chama, huku mrengo wa Kanini Kega ukikashifiwa vikali kwa kujaribu kuchukua uongozi wa chama cha Jubilee cha lazima.
Na mimi nataka kusema asante sana kwenyu kwa sababu mlisimama kidete mkapigania chama. We now have a party, we have a country to save, we have a country to rescue. We are part of the opposition, we are in the opposition.
Makubaliano ya chama yanatarajiwa kuchapishwa wiki mbili zijazo. Kiongozi wa chama cha Jubilee ambaye pia ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta amesema kuwa ataongoza shughuli ya kusajili wanachama wapya kwenye chama hiki cha Jubilee na baadaye kutoa mwelekeo kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2027. Je, chama kitawasilisha mgombeaji wa urais? Daniel Kariuki, KTN, Nairobi.
Naam, tukisalia katika ulingo wa